Kwa sasa hivi tumejikita kutoa elimu ya kuweza kubadilisha tabia kwa kina mama kuhusiana na masuala mazima ya ulaji unaofaa. Tunatumia mkoba wa siku 1000. Ule mkoba unafanya kazi kwa kutumia vikundi vya kina mama. Kwa basi kinachotokea kwamba wale akina mama tunaita wa siku 1000 au familia zenye watoto wa siku 1000. Nikizungumzia siku 1000 namaanisha nini? Ni kuanzia pale mimba imetungwa mpaka mtoto anafikisha miaka 2. Kwa mama mjamzito anakuwa kwenye kile kikundi pamoja na baba au mlezi bibi mwenye mtoto wakati wa chini ya miaka 2 anakuwa kwenye kile kikundi. Kwa hiyo kwenye kile kikundi kuna kitendea kazi ambacho kinaitwa mkoba redio, unawaelimisha kuwapa elimu ikiwa na mwongozaji, wanapata elimu. Ile elimu anayoipata inasambaa na kwenda kwa watu wengine.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kwa kushirikiana na UNICEF.